BMG pamoja daima.
Rai yangu sasa kwa kila Mtanzania, kwa sababu katiba ni mali yake, anapaswa kusimama mahala alipo, apaze sauti yake ya kwamba tunataka katiba mpya. Upande wa serikali wajue serikali ina mipango endelevu na walioanza walishirikiana na wananchi kuitaka katiba. Sasa serikali hiyo tutashangaa kama itajigeuza iseme katiba sio kipaumbele namba moja. Kwa hiyo serikali irudi kwa wananchi, iungane nao mahala tulipoishia, tuweze kusonga mbele.
Katiba ni mwongozo unaweza kuwafanya, mwongozo ambao unaelekeza mambo kadhaa. Sasa hivi tunayo katiba ambayo pia ina miongozo ile ile, ingawa tumekusudia kuibadilisha. Kwa kuwa tunayo katiba inaendelea na miongozo ipo, na haya ni mapendekezo ya kufanya marekebisho ya maeneo kadhaa, lakini mchakato wake, kwa sababu unahitaji gharama kubwa, na kipaumbele cha serikali ni kutoa huduma ya jamii kwa Watanzania. Kwanza tumeanza kuimarisha makusanyo ya ndani ili tuweze kumudu kutoa huduma za wananchi kwa Watanzania. Pale ambako tutafikia hatua mzuri ya mapato, huku tukiendelea kutoa huduma hiyo na matatizo haya yakipungua kwa kiasi kikubwa, tutakuja kuendesha mchakato huo pale ambako inaonekana tunaweza tukaufanyia kazi.
BMG pamoja daima.